Huu mwanzo unaoona kama Simba kaanza vibaya ndio dalili za ubingwa. Na Simba miaka yote akishaanza hivi na ubingwa anachukua. Ndio nakwambia hivi Simba ubingwa anabeba. Nisikize maneno yangu, utarudi hapo utasema mchungaji amewahi kusema kipindi kile.
Ukiangalia kwa timu ambazo zimebaki ligi kuu, ni mshindani yupi ambaye unaona kabisa atamnyang'anya Yanga pointi 3 au hata kumnyang'anya hizo mbili na kumwachia pointi 1?
Mshindi wote, mshindani yoyote, kama ile mechi ya Geita Gold wacheza na Yanga, wale Geita wakadhulumiwa goli lao. Si kwa goli kabisa ile. Yanga sasa shakufa ile. Haya juzi na Coast umeona. Yanga na Coast, Yanga anashinda, Yanga anapata goli offside linakubaliwa. Wale jamaa wanafunga goli zuri linakataliwa. Maana yake mechi ile ilistahili iende sare. Ina maana tunapiga hesabu kwamba Geita angekuwa ameshinda ile goli, sisi zile point zile penalty mbili zikubalika, maana yake Yanga mpaka sasa hivi ameshapoteza mechi mbili na sare moja. Ndio picha ilivyokuwa inaendelea. Lakini sasa sijajua marefari kwamba ni maagizo, sijajua ni nini, sijajua sisi shida ni nini. Ndio wanaotuua sisi Simba.